Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtakasa mtume wake kwa kuwaambia watu wa Makka, wama sahibukum bimajnun, hakuwa ndugu yenu. Sahib ni yule ambaye unayeshirikiana naye katika maisha, ni mtu ambaye unaambatana naye pamoja mara kwa mara. Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwakumbusha watu wa Makka mahusiano ya mtume wake na wao, aliwaambia wama sahibukum bimajnun, huyu ndugu yenu huyu Muhammad si mwana wazimu, munamjua, kazaliwa Makka, kaleleka hapa, tabia zake na mwenendo wake mnaufahamu. Lakini Makuraishi walimwita mwana wazimu kwa sababu ya kuwaambia acheni kuabudia masanamu, acheni kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makuraishi walienda mbali zaidi juu ya kumfanyia uadui mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama na masahaba zake, jambo ambalo lilipelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala amtake mtume wake atoke katika mji wa Makka na aelekee katika mji wa Madina. Mtume sallallahu alayhi wasallam, pamoja ya kuwa yeye anateremshiwa wahi, yeye ni muaminifu, yeye ni mkweli, yeye anawataka watu wake kuwaokoa na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini watu wa Makka hawakuacha kumfanyia mbinu chafu, kutaka kumdhuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutaka kumfunga Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtoa katika mji aliyozaliwa. Na kisa hiki cha uadui aliyofanyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na jamaa zake na watu wake ni fundisho kwetu sisi wanadamu kwamba mwanadamu alivyo, unaweza ukamfanyia wema, lakini mwanadamu huyu akaja kukulipa mabaya, kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anawaokoa jamaa zake na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wao walikuwa wanapanga njama za kumuua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya maudhi na kero kuwa kubwa katika mji wa Makka, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtaka ahame, afanye hijra. Na wanasema watu wa lugha, ulama lugha, hijra maana yake ni alintiqalu min baladi shirki ila biladi lislami wat-tauhid. Kuhama ni kutoka katika mji wa shirki, kutoka katika mji wa kufri na kwenda katika mji wa Uislamu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alihama kutoka Makka kwenda Madina akiikimbiza dini yake. Lakini ulama wameichanganua hijra, wamekufafanua kuhama kupo katika aina mbalimbali. Unaweza ukahama mtu mji uliozaliwa ukaenda mji mwingine kwa ajili ya kutafuta maisha. Ukiona pahala umekaa maisha magumu, maisha hayaendi, unatakiwa uhame. Ni sunna kuhama. Sayyidina Ibrahimu alayhi salatu wassalam alihama katika mji wao Kanaan akaja Makka, na historia mpaka leo Makka huwezi ukaizungumza isipokuwa utakuwa unamzungumza Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Hakubaki kwao. Unaweza ukahama kwa ajili ya kwenda kujifundisha. Qul siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablikum. Allah subhanahu wa ta'ala anawataka watu wahame wakaangalie namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyofanya kwa wale waliopita, na hili ndilo ambalo wenzetu wazungu wamefanikiwa kiasi kikubwa, wanakwenda na nchi mbalimbali kutalii, kuangalia Na kujifunza mambo mbalimbali ya mazingira yanayoizunguka dunia. Na pia kuna kuhama kwa ajili ya maradhi. Unakaa pahala kila ukitibiwa huponi, hama, nenda mji mwingine, nenda kabadilishe hali ya hewa. Na ndicho ambacho alichokifanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuona mji wa Makka hafanikiwi katika uwanja wa da'wa, akahama akahamia Madina. Na hapa ndipo tunapopata historia na tarikhi ya hijra, tarikhi ambayo ndiyo tarikhi ya Waislamu ambayo aliyeiasisi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Sayyidina Umar alipokuwa khalifa, wanasema Umar alikuwa ni mwana maendeleo. Umar alikuwa ni mtu mwenye mitazamo ya mbali. Fikra zake hazikuwa fikra hasi, zilikuwa ni fikra zenye kuzalisha. Sayyidina Umar ibn al-Khattab ndiye aliyetutengenezea tarikhi. Tunasema tupo mwaka 1447 tokea kuhama kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kabla ya hapo, kabla Umar ibn al-Khattab hajakuwa kiongozi, kulikuwa hakuna taarikhi. Kulikuwa hakuna taarikhi. Hata barua zilizokuwa zikiandikwa zilikuwa hazionyeshi siku wala hazionyeshi tarehe. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alipokuja, yeye ndiye akaasisi taarikhi ya hijra. Sasa taarikhi hii ambayo sisi Waislamu tumeingia katika mwezi huu wa Muharram, leo ni mwezi 12. Muharram ndiyo mwezi ambao uliowekwa taarikhi ya Kiislamu, lakini tukio la kuhama Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume amehama mfungo 6. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini taarikhi ya Kiislamu ilianzishwa mfungo 4, na mfungo 4 ndio ukawa mwaka wa kwanza, ndio mwezi wa mwanzo katika ile miezi inayokamilisha mwaka wa Kiislamu. Ulama tarikhi wanasema masahaba ridwanullahi alaihim walitafakari namna ya kuianzisha tarikhi ya hijra, wakaona waweke siku ile aliyozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini ikashindikana kwa sababu kuna tofauti kubwa, kuna khilafu kubwa kujua siku gani aliyozaliwa Mtume. Kuna walioshauri basi tarikhi ya hijra iwekwe siku ambayo aliyokufa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baadhi ya masahaba wakasema kuweka tarehe ndani ya siku aliyokufa Mtume ni kuwarudishia msiba Waislamu. Kila ikifika tarehe hiyo itakuwa Waislamu wanaokumbuka umauti wa mtume wao Muhammad. Ndipo ikaja fikra, basi tarikhi ya hijra iwekwe baada ya tukio kubwa la ibada ya hija. Waislamu wakishamaliza ibada ya hija, basi tarikhi iwekwe katika mwaka huu wa hijra, tokea siku aliyohama Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ushindi wa Uislamu, utukufu wa Uislamu, iza ya Uislamu ilipatikana tokea ile siku aliyohama mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu Maka walikuwa wanyonge. Kwa hiyo miongoni mwa falsafa na faida ya hijra ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni Uislamu kupata nguvu. Mtume alipofika Madina, yeye ndo alikuwa kiongozi wa dola, ndiyo kiongozi wa serikali, na jambo la mwanzo alilolifanya ni kujenga msikiti ambao ndicho kituo cha Waislamu kitachowakusanya katika ibadat, kinachowalea katika roho zao, lakini pia msikiti utatumika kuwa ni sehemu ya kuangalia na kupanga mipango mbalimbali ya serikali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, ndipo akaanza kuwakusanya wale wote waliotengana, Ausi na Khazraj, akawafanya kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo taarikhi ya hijra iliwekwa ndani ya tukio hili kwa sababu hili ni tukio ambalo Ukubwa wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameueleza ndani ya Qur'ani kwamba waman yuhajir fi sabilillah yajid muraghama kathiran wa sa'a waman yakhruju min baytihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi faqad waqa'a ajruhu 'ala Allah wa kana Allahu ghafuran rahima. Tukio hili walihama watu wengine wagonjwa. Kulikuwa na sahaba mmoja anaitwa Dhamrat ibn al-Qais. Dhamrat ibn al-Qais alikuwa kipofu, haoni, na alikuwa ni katika wale mustadhafin, watu wanyonge katika mji wa Makka. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotangaza watu wahame, huyu bwana akawaambia watoto wake, nibebeni nipelekeni Madina. Watoto wakamwambia baba yao, baba, wewe Mwenyezi Mungu amekupa udhuru, wewe ni katika wale madhaifu, wale wanyonge, huoni, unaumwa, huna uwezo, wewe baki katika mji wa Makka. Mzee huyu akalazimisha watoto wake, nihamisheni, nipelekeni kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, siwezi kukaa katika mji ambao Bwana Mtume amehama. Akiwa njiani, bwana huyu ukampata umauti. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yuhajiru fi sabilillahi yajid muraghama kathiran wa sa'a, na yoyote yule atakayehama kwa ajili ya dini ya Allah, waman yuhajir fi sabilillah, na yoyote yule atakayehama kwa ajili ya dini ya Allah, yajid muraghama kathira, atakuta huko anakokimbilia mafanikio yaliyo mengi tu, wasaa, na atapata hali iliyokuwa nzuri. Waman yakhruju min baitihi muhajiran thumma yudrikuhu almautu faqad waqa'a ajruhu ala Allah, na yule atakayehama kwa ajili ya dini ya Allah, yule atakayetoka nyumbani kwake kisha ukampata umauti njiani, huyo amepata thawabu za kuhama. Kwa hiyo kupitia tukio hili la hijra, Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu wa Allah akatuwekea tarikhi ya Kiislamu ambayo muadhamuna tulio wengi hatuifahamu. Kama tutaulizwa leo mwezi ngapi hatujui, huu mwaka gani hatujui, lakini tutafahamu mwaka 2024, tutajua huu ni mwezi wa saba. Hakuna asiyejua hili, lakini tarikhi zetu, yale mambo yetu sisi wenyewe Waislamu tulio wengi hatuyapi umuhimu. Ndugu zangu Waislamu, hijra falsafa yake ni kuwabadilisha watu, na ndio maana Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, baada ya kuiweka tarikhi hii, aliwaambia watu wa Palestina, nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, sisi ni watu tuliotukuzwa na Uislamu. Uislamu umetutukuza sisi, kwa sababu Umar aliyasema haya kwa kuangalia historia yao kabla Uislamu haujakuja. Ulipokuja Uislamu watu walikuwa watukufu. Kwa hiyo hizi shaairi lislam, hizi alama za Uislamu zinatakiwa kwa Waislamu tuzipe umuhimu na tuzifahamu na tufahamu asili zake, kwa sababu kufahamu hayo ni kujua Uislamu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khayru innaka ala kulli shay'in qadir. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu Waislamu, niwahusie kwa mara ya pili kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuihusia nafsi yangu. Tumalize hutuba yetu kwa kuyagusia yale yanayojiri katika maisha yetu. Sasa hivi katika jamii yetu tumekuwa na matatizo makubwa, mambo ambayo yanatishia Usalama wa vijana wetu kama tunavyosikia katika vyombo vya habari na maeneo mbalimbali, watoto wa shule wanatekwa, wanabakwa na wengine wanakuta wakiwa wameuawa. Lakini haya yanawezekana yanatokea ima kwa ajili ya kutafuta uongozi au watu wanaitakidiwa kwamba endapo utafanya kitu fulani ukapata viungo vya siri vya mtoto mdogo, vya mwanamke, vya mwanamume, vya mlemavu, unaweza ukaupata utajiri. Na kusudia kusema kwa wazazi na walezi, katika nyakati hizi ni vizuri sana kuwa karibu na watoto, kuzijua nyenendo za watoto wetu. Allah subhanahu wa ta'ala hakuacha ndani ya Qur'ani kutoa miongozo mbalimbali. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini zikingeni nafsi zenu na wakingeni watoto wenu, familia zenu. Qur'ani imeabir wa anfusa qu anfusakum wa ahlikum nara, wakingeni na moto. Lakini hii kitaalamu wanasema ni mimbabi dhikri ljuzi wa iradatul kull. Imetajwa kumkinga mwanao na moto, lakini hivi mwanao kama anavamiwa usiku akiwa hai utamwacha tu? Ni lazima umtetee, ni lazima umkinge. Tuna jamii iliyoharibika, tuna jamii ya watu wanaoaminishwa kwamba ukipata mtoto mdogo ukamnajisi, ukapata viungo vyake utapata uongozi. Na hasa mara nyingi matukio kama haya hujitokeza nyakati kama hizi za kuelekea chaguzi mbalimbali, na wengine wanaitakidi kwa ajili ya kupata pesa. Ndugu zangu, hakuna utajiri kwa sababu ya kukaa tu. Pesa haziji kwa sababu tu ya kuambiwa na mganga mshirikina kwamba fanya kitu fulani utafanikiwa. Hilo halipo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatukumbusha na kusema, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulih la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Laiti nyinyi mngelikuwa mnamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumtegemea, angeliwapeni riziki kama anavyowapa riziki ndege. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafafanua namna ya kumtegemea Allah. Ukae tu nyumbani kwako riziki itakuja? La. Ugarauke tu msikitini riziki itakuja? Hapana. Uende kwa mganga akuongopee kwamba chukua hiki na kile, kiungo hiki na kile utapata? Hapana. Mtume akatueleza hao ndege hao ambao wanaopewa riziki, taghdu khimaswa, wanatoka asubuhi katika viota vyao wakiwa matumbo yao hayana kitu, wataruhu bitana, na wanarudi hali ya kuwa wameshiba. Kwa maana kwamba kutawakal na kumtegemea Allah ni lazima kuchukuliwe sababu. Tusidanganywe tukaenda kudhuru watoto wa watu, tukaenda tukadhuru watoto wetu, tukaenda kuidhuru jamii yetu. Taharuki imekuwa kubwa leo, watoto wanasindikizwa kupelekwa mashuleni, wazazi hawana imani. Kwa sababu gani? Jamii yetu imeharibika. Imam Shafi anasema, tanalu al-izza thumma tanamu layla yaghusu al-bahra man talaba al-laali. Tanalu al-izza, wewe unataka utukufu, unataka utajiri, unataka uongozi, unataka kuwa bwana mkubwa. Thumma tanamu laila, kisha usiku unalala. Yaghusu al-bahr, anazamia baharini, man talaba al-laali, yule mwenye kutafuta lulu. Kama unataka utajiri, pita katika njia za kufikia utajiri, na njia za kufikia utajiri ni kufanya kazi, ni kujituma, kuwa mkulima, kuwa mfanyabiashara, kuwa mbunifu, ili ufikie uwezo. Na kama unahitaji uongozi, vile vile zipo njia za kufikia uongozi. Kwa ndugu zangu Waislamu, wasia wangu kwa wazazi na walezi, nyakati tulizokuwa nazo zina taharuki kubwa kwa watoto. Kwa hiyo ni vizuri kuchukua tahadhari, lakini hata wale watoto wenyewe wasije wakadanganywa, kwa sababu jamii yetu imeharibika. Watoto wetu tumekuwa tunawapenda sana, Kiasi ambacho mtoto mdogo hawezi akaenda shule, hawezi akaenda madrasa bila ya kupewa 500, 1000. Sasa huyu kudanganywa na mtu akaitwa chukua hela ni rahisi kutekwa. Kwa hiyo ni vizuri, ingawaje tunaonesha mapenzi kwa watoto wetu, lakini wakati mwingine mapenzi haya yanakwenda kugharimu jamii yetu. Tumwombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atukinge na kila aina ya mabalaa ambayo yanayozunguka katika jamii zetu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad warda an ashabihi Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa jami'i ashabi rasulillahi ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma nakkis a'da'aka wa a'da'a ad-din. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimis salah.